Ni upangaji wa makundi ya michuano ya Ndondo Cup hatua ya 32 bora. Waandaaji wa michuano hiyo wanasema inatoa fursa kwa vijana kuonekana na kutimiza ndoto zao za kusakata kandanda katika kiwango cha juu.
Mfupi, wakati mwingine makocha wapati platform ya kuwaona hao vijana, lakini bado Ndondo Cup imesimama kama sehemu ambayo inawasaidia vijana wenye uwezo wa kucheza mpira kuonekana na mwisho wa siku kutimiza ndoto zao.
Kuna wachezaji wengi wametokea kwenye Ndondo Cup na leo hii wanacheza kwenye timu za ligi kuu. Wapo wachezaji wanaocheza kwenye timu za daraja la kwanza, lakini kupitia mashindano ya Ndondo Cup kuna baadhi ya wachezaji wamepata nafasi za mpaka kwenda kufanya trial nje ya nchi.
Tamaa kubwa zaidi ni kuifanya michuano hii kufanyika nchi nzima ili kuibua na kuendeleza soka nchini.
Ratiba imeshapatikana, mechi ya ufunguzi imeshapatikana na itaenda kutangazwa kabla hatujaondoka hapa, na itakuwa live kupitia TV3 saa 10 jioni kwenye uwanja wa Kinesi.
Nadhani kundi G lile kuna Bullet Force, kama watu walipata nafasi ya kuiona hii, nadhani wanaijua balaa lake. Sio hiyo tu, kuna kundi, kuna French Rangers, kuna Magomeni Combine. Nadhani wale watu wanaofuatilia Ndondo Cup wanaweza kusema kwamba hizi zinaweza kwenda kuwa mechi zenye kutoa burudani na kusisimua kwa wakati mmoja.
Jumla ya timu 83 zimeshiriki kwenye hatua ya awali katika jiji la Dar es Salaam na mkoa wa Morogoro. Malio CHETO, TBC, Dar es Salaam.